Haleluya, watu wa Bwana, tunamshukuru Mungu kwa neema nyingine ambayo usiku wa leo ametupatia, neema ya kujifunza pamoja kama ilivyo desturi yetu. Leo tunaanza rasmi somo letu pendwa, somo la roho saba hatari kwenye maisha ya mwanadamu. 7 dangerous spirits. Dangerous spirits in people's life. Kwenye maisha yetu nataka tuone hizi roho saba ambazo Biblia inazithibitisha kama roho hatari kwenye maisha ya mtu. Kama ikitokea katika roho zote saba tutakazozijadili kwa siku moja moja, ikitokea kwamba hakuna hata roho moja iliyowahi kuathiri maisha yako kwa namna moja ama nyingine, itakuwa labda mafunuo haya hayajaja kwa nyakati zake. Lakini ikiwa ni Mungu ameyaleta mafunuo haya ili kwa pamoja tujifunze na tujue jinsi ambavyo imetupasa kutenda kama Wakristo, ninayo imani thabiti ya kwamba Bwana amekusudia kukubariki, Bwana amekusudia kukufungua, Bwana amekusudia kukutoa kwenye eneo ambalo upo leo na kukupeleka kwenye hatua nyingine. Namna mojawapo ya kufanya hivyo ni kuruhusu upate neema ya kujifunza haya. Wewe ambaye unanifuatilia, uwe na uhakika ya kwamba ni lazima kuna namna Mungu atatenda tofauti na vile ambavyo pengine watu wengi wanaweza kudhani. Mtakatifu, tunaliita jina lako usiku wa leo. Natamani mpendwa huyu aliyepata neema ya kujifunza, Bwana ukambariki, ukamsaidie, ukamuinue kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Natamani upendeleo wako Bwana ukasimame kwa jinsi ya ajabu na ukathibitike kwenye maisha yake. Kila kitu ambacho amekuwa akikuomba ni maombi yangu ukambariki. Mahitaji aliyoleta mbele yako ni maombi yangu ukamjibu. Zile haja za moyo wake zote, Mtakatifu, ninatamani ukamgushe kwa jinsi isiyokuwa ya kawaida. Upendeleo wako wa ajabu na neema yako ya ajabu Bwana ukathibitike kipekee kwenye maisha yake. In the mighty name of Jesus we pray. Ukatufunulie yaliyositilika katika ulimwengu wa roho, na Baba tukalione jina lako, katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amen. Mtumishi mwenzangu, tuanze kujifunza. Tuanzie kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Tuujenge msingi wa mafunuo, tuujenge msingi wa maarifa, tujenge msingi wa kuigusia neema ya Mungu. Na baada ya hapa liko jambo la ajabu sana Mungu atalifunua kwenye maisha yako. Mstari wa Efeso 6:11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mambo matatu ya kuyatazama. Jambo la kwanza, kuvaa silaha zote. Mtu wa Mungu, tunafahamu silaha za kivita ziko nyingi. Zinaanzia kwenye ngazi ya kisu, ya rungu. Kwa mfano, ukichukua silaha za vita za kimwili, tunaanza kuhitaji ya rungu pale. Tukitoka kwenye rungu tunakuja kwenye vitu vyenye ncha kali. Maana rungu ni kitu chenye ncha, kitu butu. Tukitoka kwenye rungu tunakuja kwenye vitu vyenye ncha kali. Navyo vinatofautiana. Kuna mishale, kuna panga, kuna mikuki, kuna kila aina ya kifaa chenye ncha kali. Kuna nyembe, viwembe na kila namna. Lakini baada hapo tunakuja kuna silaha zinaitwa silaha za moto. Tunakuja kwenye level ya kwanza ya silaha za moto, kuna gobole, kuna bastola, kuna silaha za kila namna, kuna CMG, ziko silaha za kila namna. Zote zinaitwa silaha za kivita. Ukitoka hapo kuna mabomu. Mabomu nayo yako ya kila namna. Ukitoka hapo unakuta kuna mabomu ya kiwango cha juu, missiles, bombs.
Ukitoka hapo tunakuja kwenye ndege za kivita, roboti, kuna ndege ambazo zisizo na rubani, kuna drones za kivita. A lot of things are there specifically titled as the weapons of the war. Sasa ikitokea vita ukaambiwa vaa silaha zote, that means the battle that you are going to fight is actually not a simple battle. Ukiambiwa beba silaha zote, maana yake aina ya adui unayekwenda kupigana naye si adui wa mchezo mchezo, si adui wa kawaida. Biblia inaeleza vaeni silaha zote za Mungu. I'm not sure if you are getting me, people of God, wherever you are. It's my prayer tonight. May the grace and the blessing of God be upon your life. Ni maombi yangu siku ya leo, neema ya Mungu ikakufunulie haya yaliyositilika, ikakufunulie hiki kitu ambacho Bwana amenipa neema ya kusema na wewe usiku wa leo, ya kwamba unapopewa taarifa ya kubeba silaha zote, inamaanisha aina ya vita unayokwenda kupigana nayo sio vita ya kawaida. Ni vita ambayo usipokuwa makini adui atakupiga. Ni vita ambayo adui anaonekana dhahiri ya kwamba amejipanga. Ni vita ambayo kuna uwezekano kana kwamba usipokuwa makini adui akakushinda. There's a kind of battle ambayo Biblia inaeleza. That's the first thing. Jambo la kwanza, tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu. And what kind of battle that we are going to fight with those weapons? Aina gani ya silaha tunakwenda kupigana kwa kutumia silaha hizo ambazo tumebeba? Aina gani ya vita? Unaambiwa eti ili uweze kuzipinga hila za shetani, demonic tricks. People of God, it's my prayer that you may get everything that I speak, because the blessing of God is going to be upon your life tonight, and you will get this revelation and starting using it, and you will see changes in your life. You will see another step. Now listen. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba tuvae silaha zote za Mungu, lengo tuweze kuzipinga hila za shetani. That means shetani anazo hila. Na Biblia inaeleza nyuma, inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu Waefeso wanakuja kutuambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Maana yake kuna shetani alafu kuna hila za shetani. Shetani kama shetani, ukimpinga anakukimbia. Akikwambia fanya hivi, akwambia I can't do that, anakukimbia. Akikwambia nisujudie, anakuambia siwezi kusujudia wewe, imeandikwa, anakukimbia. Lakini kushindana na hila zake, my God, my Lord, rikuba ante remosketeria. Listen to me, people of God. Listen to me, people of God. Tunazungumzia kwa habari ya hila za shetani, namna ambavyo hila zake ni za ajabu, namna ambavyo hila zake ni za kushangaza, namna ambavyo hila zake si hila za kawaida, zinahitaji kuvaa silaha zote za Mungu ili uje uweze kuzipinga hizo hila. Manake shetani anaweza asiwe mbaya sana, lakini hila yake ni mbaya kana kwamba usipozivaa silaha zote za Mungu uko uwezekano hila zikakushinda. Hila ni nini? Hila ni mpango mwovu unaotekelezwa kwa namna njema. It's my prayer that you can understand what I'm speaking tonight. Hila maana yake ni mpango mwovu unaotekelezwa kwa namna njema. Utekelezaji wake ni kana kwamba ni habari njema, lakini ndani yake ni nia ovu. Hiyo inaitwa hila. Maana yake mtego, maana yake dhamira mbaya ambayo haithibitiki kwa macho ya kawaida. Maana yake ni mpango wa siri unaotekelezeka pasipo sisi kujua. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo usiku wa leo, kila hila ambayo shetani amepanga kuitumia kukuathiri wewe kwenye maisha yako inashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Every demonic trick, Hila yote ya kishetani ambayo shetani amekusudia kuitengeneza kwenye maisha yako inashindwa kwa jina la Yesu Kristo. It's my prayer tonight in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Hiyo hila ambayo shetani amekusudia kuitekeleza kwenye maisha yako inashindwa kwa damu ya mwana kondoo, haitafanikiwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni hila ataipamba kwa namna gani, haitafanikiwa kwenye maisha yako. Kila mpango ambao utaandaliwa, kila hila itakayoandaliwa, kila mchoro utakaoandaliwa, hautakupata wewe na kizazi chako, hautakupata wewe kwenye kazi yako, hautakupata kwenye ndoa yako, hautakupata kwenye biashara. Every demonic trick haitakuathiri kwenye maisha yako. Rikubazante kelegedia mandu rabababa, hila ya shetani, demonic trick, utekelezaji unaokuja kwa nia njema, lakini ndani yake ni nia ovu. Ukisoma kitabu cha Mathayo unaona habari za Herode. Herode anawaambia majusi wa mashariki ya kwamba nendeni mkatafute sana kujua habari za mtoto, na mkisha kufahamu mtoto alipo, njoni mniambie ili na mimi niende nikamsujudie. My God, ukiangalia Herode anawaambia mamajusi wa mashariki kama vile anafanya wema, kama vile ana upendo na Yesu, kama vile anayo nia njema, lakini ndani yake ni mpango mwovu ameukusudia ili ukampate Yesu, ili akamwangamize, ili akamuue. Ni maombi yangu kwa jina Yesu Kristo, kama vile Yesu alivyookoka katika hila ya adui, hata hiyo hila haitakupata wewe. In the mighty name of Jesus, haitakupata. That's why the Bible said, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. People of God, wherever you are joining me, God loves us. Mungu anatupenda. Mungu anatupendelea. Upendo wa Mungu sio wa kawaida. Kuna namna Mungu anatuwazia mema isivyo kawaida. Kuna namna Mungu anapambana kufanya kila tunachokitekeleza kikatekelezeke kwa ule wema anaotamani utokee. There is some issues ambazo Mungu ana try to his level best kuhakikisha kwamba upendo wake haukomi kwenye maisha yetu. There is a kind of love ambayo Mungu ameililiza upon our life. Likuma andere moskataria labu zaka parababa. Listen to me, people of God, wherever you are joining me. God loves you. Mungu anakupenda. Na upendo wake ni wa ajabu, haujawahi kukoma. Upendo wake ni wa ajabu, haujawahi kuchoka. Upendo wake ni wa ajabu, haujawahi kuchoka. Riku andere moska tarababalia. Mandura baba zeketeledede. Mandura baba baba zeketeredede. Zekindo romonska tarimando. Brinte de riando. Borinte de briska talia. Mazuka parabababa. Hila za shetani. Kwa hiyo tunasisitizwa kuvaa silaha zote za Mungu ati tuweze kuzishinda hila za shetani. Nimekuelezea tafsiri ya kuvaa silaha zote. Manake a kind of battle that you are going to fight is actually not a simple battle. That's why you need to compile every weapons that you have ili ikakufae katika vita hivyo. That the face. The second, nimekwambia kwa habari ya hila kwamba ni mpango mwovu unaotekelezwa kwa namna njema. Ukiutazama kwa mbali, it's like they're doing that because they love you. While inside the bottom, inside the box, they are aiming to distract you all of your life. Hiyo ni hila, na nimekuhakikishia kwamba haitafanikiwa kwenye maisha yako. Jambo la tatu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. The first thing we are fighting for, na mamlaka. Jambo la kwanza, falme na mamlaka yake. Lakini jambo la pili ni juu ya wakuu wa giza. That is the second issue. Na jambo la tatu ni juu ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya. Alafu Biblia inaeleza kwamba we will do all of this. Namna gani tutatumia kupigana? Tutatumia kupigana katika ulimwengu wa roho. So the Bible tells us how. Baada ya kuwa tumezivaa silaha, baada ya kuwa tumekwenda kupigana na hiyo hila, inatuambia sasa namna mtakayoitumia kupigana hiyo vita haitakuwa namna kama wanavyofanya wanadamu, haitakuwa namna kama wanavyofanya watu wengine, haitakuwa namna kama watu walivyozoea kufanya. Itakuwa ni kwa namna ya ulimwengu wa roho. So all of your weapons that you carry, all of the demonic things that you are fighting for, you will fight them in spiritual realm. Maanake tutapigana katika ulimwengu wa roho. Now listen to me. Kama tunapigana katika ulimwengu wa roho, maana yake tunapigana na kitu ambacho ni roho. Kama sicho roho, basi ni kitu ambacho asili yake ni rohoni.
At the time wanatusema kwa namna ya binadamu, wanatuchonganisha kwa namna ya kimwili, we as a Christians, we as a son of Jesus, sisi ambao ni watoto wa Mungu, ambao ni wazao pamoja na Yesu Kristo, hatupigani kwa namna ya kupeleka maneno, hatupigani kwa jinsi ya kwenda kulalamika, hatupigani kwa namna ya kwenda kushtaki, but we fight in spiritual realm. Rikamo ondere moskatalia. It's my prayer. Mungu akakupe neema ya kupigana katika ulimwengu wa roho. Mungu akakupe neema kana kwamba wakikusema kwa ubaya wewe usiwajibu, na badala yake uingie katika ulimwengu wa roho and then upigane nao. Au it's my prayer tonight as you are listening to me. Lebusa kaparabababa. Wakikusemea maneno mabaya kwenye ndoa, wakakuchonganisha kwa bosi, wakakuchonganisha kwa mume wako, wakakuchonganisha kwa mchumba, wakakuchonganisha kwa mke wako, you just keep quiet in physical realm and then go back in spiritual realm, then start raka parababa mandekelekete zika parababa. You just command fire, and the fire that you command will affect and kill everyone. It's my prayer tonight, by the grace of God, Mungu akakusaidie na akakupe neema ya ajabu. Biblia inasema kupigana kwetu kutakuwa juu ya mambo matatu. Rekupaza antelekete brekadia. Kutakuwa jambo la kwanza juu ya falme na mamlaka. Maana yake pale ulipo, kama ni kazini kwako, yule mfalme katika ile ofisi yenu, yule ambaye katika ulimwengu wa roho anahesabika kama mfalme, neno lake ni amina na kweli. Akitoa maelekezo hayapingwi, akitoa ushauri haukataliwi. Hata ukipenda jina lako likienda pale, yeye akisema ili jina halifai, wanakubali. Yule ambaye ni Mungu na mamlaka alionayo, huyo ndio wa kwanza kupigana naye. Lakini wa pili, Biblia inaeleza tukishapigana na falme na mamlaka, kuna majeshi ya pepo wabaya. Hao nao wapo, tunapigana nao. Likaparabababa. Lakini inasema kuna wakuu wa giza, superiority power, mandoko rabababa. Kwa tunao mamlaka, ufalme na mamlaka. Lakini the second issue, tunao wakuu wa giza, wale wakuu wa ofisi, wakuu wa kitengo, wamekaa mahali. Mara nyingi ni watu wachache, na sometimes anaweza akawa ni mtu mmoja, lakini katika ulimwengu wa roho ndio principality. Rikapora ndio principality man, yuko pale amekaa, ana decide nani apande cheo kwa majira gani, nani ashuke cheo kwa majira gani, nani aende safari ya kikazi na nani abakie, nani aingie kwenye ndoa, nani atoke kwenye ndoa. Ni mamlaka, ni mkuu wa giza amekaa, ana control kila kitu. Lakini jambo la tatu, wako majeshi ya pepo wabaya, wako majeshi askari wanatuma kukushambulia kazini, wako watu wanakushambulia kwenye ndoa, wako watu wanakushambulia kwenye biashara. All of them, by killing all of the God's weapons, tunawapiga katika ulimwengu wa roho, wakapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu kila adui, kila mamlaka, kila mkuu wa giza kwenye kazi yako, kila mkuu wa giza kwenye ndoa, kila mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, kila aina ya mfalme anayepigana na wewe, in the mighty name of Jesus, tukampige katika ulimwengu wa roho. Tunatuma moto mara moja ukamshambulie, moto ukampige kwa namna ya ajabu, moto ukamteketeze kwa namna ya ajabu, moto ukamshinde kwa namna ya ajabu, moto ukampige kwa namna ya ajabu, in the mighty name of Jesus. Tonight, by the grace of God, the power of God our Lord is going to be upon your life. Usijali. Ndio maana tunajifunza kwa habari ya roho saba hatari. Hizi roho lazima tukazishinde na kuzipiga kwa wiki yote hii. Hakikisha haukosi kujifunza hata roho moja. Kila roho ambayo tutaifundisha, make sure you go to study deeply. You join me and you watch it carefully and then you play after watching. Rikapuzakaparababa. In the mighty name of Jesus, it's my prayer tonight. Kwa jina la Yesu Kristo ni maombi yangu usiku wa leo, kwa damu ya mwana kondoo, kila vita, kila mpango, kila hila ya adui iliyoandaliwa katika jina la Yesu Kristo. Rikaparababa. Kila hila iliyoandaliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila hila iliyoandaliwa katika jina la Yesu Kristo. Lebunta kalianoria balante kezimando. Likudobosa kaparababa. Hiyo hila iliyoandaliwa haitakupata wewe kwa jina la Yesu. Huo mpango hautakupata. Huo mchoro hautakupata. Hautawapata wazazi wako, hautaipata ndoa yako, hautawapata watoto wako, hatapata kila kitu. Hakuna kitakachopatikana. Lekizakatarababa. In the mighty name of Jesus. People of God, listen to me. People of God, listen to me. People of God, listen to me. God loves you. And there is nothing that can stop the love of God upon your life.
Listen to me carefully. There is nothing that can stop the love of God upon your life. Even demonic tricks cannot affect the love of God upon your life. Mungu akubariki sana. Kesho nikualike kufuatilia day 2 ambapo tutaanza kuchambua roho ya kwanza ambayo ni hatari kwenye maisha ya mtu. Hiyo ni roho ya kwanza tutaichambua, ambayo ni hatari kwenye maisha ya mtu. Imeathiri maisha ya watu wengi, imeathiri biashara za watu wengi, imeathiri ndoa za watu wengi. Kwa kila namna imekuwa ikileta athari kwenye maisha ya watu. It's my prayer tonight, Mungu akupe neema ya kufuatilia masomo hayo. Bwana, asante kwa upendeleo wako, umetusaidia, tumejifunza, tumeelewa, tumejua. Umemsaidia mtu huyu ambaye amefuatilia somo hili. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, ukambariki, ukamwinue na kumtukuza. Kila mpango ambao adui ameukusudia usitimie kwenye maisha yake. It's my prayer in the name of Jesus I pray. Amen. God bless you. Enjoy your day. Tukutane kesho panapo majaliwa. Shalom.